Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika mfululizo wa vikao vyetu vya ndoa kwenye mwanamke kutoka kwenye twaa ya mumewe ama mume kutoka kwenye twaa ya mke, tiba, ilaj, hulul ya matatizo kama haya tukapewa kwa mfumo tuliopewa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu. Sasa katika hili suala la tangamano, pana baba na mama wa mume, pana na baba na mama wa mke, ambao pande zote mbili hizo ni misingi kwa mwana. Baba na mama ndio msingi kwa mwenye kuolewa, baba na mama ndiye msingi kwa mwenye kuoa. Sasa ni kwa nini isiwe misingi minne hii ya pande mbili hizi za mke na mume kutasimama la nasaha za kina, upande wa mke kutoke nasaha kwa binti kabla hajaingia kwenye bahari na kwenda kwake, na kwa upande wa azauj kupatikane nasaha kwa misingi miwili hii kabla hajakiondosha hiki chombo. Hapa pana umuhimu sana. Nimeanza kwa uchangulizi huu kwenye kikao hiki ili mimi na wewe kama wazazi, ima niwe mimi ni mzazi wa binti na wewe uwe ni mzazi wa ibn ambaye ni mwenye kuoa, tusichangie farakano kwenye tangamano la wana wetu ama watoto wetu. Mama na asiwe mchango wa kufarikanisha ama kupalilia na kutilia nguvu tofauti zinazozuka kati ya mume na mke ikiwa binti ni wake. Mama asichangie, wala huku upande wa mume baba asichangie wala mama asichangie wanapoona tofauti iwe nkubarikia kutengana, farakano, talaka. Na haya yaonekana sana. Tofauti ndogo tu ikitokea, tumeambiwa tutefute sababu ya ile tofauti, kisha tutefute ilaji, tutatibu kinamna gani. Sababu kusema hivi ndugu zangu, bikulli sarahatin, mimi baba na mama ambaye ni mke wangu tumetangulia kwenye hii safari. Kwa hivyo tumeona uzito wake na wepesi wake, bahari kuchifuka kwake na kuwa shwari kwake, upepo unapovuma na utokapo. Sasa sisi huwa ni wenye kuwatanabahisha na kuwafundisha watakao kuingia kwenye safari hii, ili zile mbinu tulizozitumia mpaka tukakisafirisha chombo kikaenda salama salimin, na matatizo hayati kutokea ukiwa safarini, lakini namna ya kukeuka mawimbi kikwetu kuwapisha yale mawimbi na kukiongoza kile chombo tumejua. Sasa nkuwafundisha na hawa wenzetu ili wafaulu kama tulivyofaulu. Lakini kukitokea tofauti, mama akamwambia ule hana haja nawe, wewe huoni namna anavyokufanya, uwe nao ampenda bure tu, atakiani mwambie bwana wachane nao.
Na ukapalilia na ukatilia nguvu na ukenda mbio ukaishawishi binti yako hali ya kuwa ampenda yule aliyemuoa, lakini mpaka ukawa wewe mama ni mkati wa farakano ya mwanao na mwana wa watu ambaye mwanao pia, kwa sababu umetangamana na mwanao. Ama baba vile vile achilie mkazo na nguvu kwa mwanao, wachana naye. Ukimwata leo, kesho tutakwenda kukuposea pengine mpaka kukaharibika. Ni hatari sana lau tutasikia zile tahdidi zilizowekwa na waidi uliowekwa mkali kupitia kwa maneno yetu ya sharia ya mtu aliyekuwa sababu ya farakano ya wawili kutengana mpaka ikapatikana talaka. Elewa hilo baba mwenzangu, na elewa hilo mama, ambao ni mama wa mke mtarajiwa wa yote. Wewe kuwa ni kiongozi wa nasaha na baba awe ni kiongozi wa kunasihi, ili kila kutokeapo uchafuzi sisi tuwe ni wenye kuchengeza, si wenye kuharibu. Tambihi hii nimeitoa kwa sababu ya matatizo yanayopatikana kwenye safari hii ya tangamano. Suala, kwa nini mimi na mke wangu sikuingiliwa na yoyote mpaka tukafika hapa tulipofika? Kwa nini kisha mimi nimuingilie mwanangu na nimuingilie binti yangu mpaka kufarikana? Kwa nini wa hivyo? Kwa nini isiwe pendo lako wewe ni ule ushuari ulioupata wewe baba na mama katika tangamano? Kwa nini usiubarikie kwa watakaokuja kutangamana, ikiwa ni binti yako na mwanamume mwingine, ama mwanamume ambao ni wako au atakwenda kwa binti mwingine? Na ni mambo ya kuvuta usra na kuvuta familia, kutangamana wa mbali kumleta karibu, kitahamaka tumekuwa familia moja. Kwa nini mama, kina mama wengi, sisemi wote, michango tofauti katika suala la ndoa? Na kwa nini katika baadhi ya wenzetu wanaume washiriki sana katika kuharibu mipangilio hii? Kwa nini? Na wewe baba, ikiwa umeliwazwa na mke wako mama, elewa ya kwamba tafuta suluhisho na uchunguzi na unliwaze ule mama asiingie katika suala la maisha ya ndoa watoto. Kisha pia wapewe nafasi na mawaidha na nasaha, kwa sababu wametoka wote pande mbili, kutoka walipopazoea kwenda pahala ambapo hawajazoea. Binti amenzoea mama, na pengine sisi wanaume pia huja kuzoea wazazi, tukawa hatutaki kuwaambuka. Leo mwata majumba yenu ya asili, mwanamke na mwanamume enda kukaa kando kando, pengine hivi ni safari kabisa. Ndugu zanguni katika imani, hivi siasa yetu ni siasa ya kushikanisha, isiwe siasa yetu ni siasa ya kuvuruga, isiwe siasa yetu ni siasa ya kuvunda, isiwe siasa yetu ni siasa ya kuharibu, tena hususwa katika suala la tangamano. Wawili walotangamana, ukiwaharibia tangamano mpaka kutengana, wallahi ni masulia makubwa sana. Na tumeona na tunapata mashtaka na tunasikia na tumepata uhakika kwenye kuchunguza, wazazi wengine washiriki sana tofauti za mume na mke watoto wao, na wazazi wengine hutukua zimamu alqiyada, uongozi ni wao. Ule binti iwe achukua ramani kwa mamake, fanya hivi, sema hivi, taka hili, kata hili, na ule binti akafuata moja kwa moja. Kitahamaka tofauti zimeingia, suluhisho likakosekana, Ikawa mfarikano. Wewe ndiwe sababu na wewe utakuwa ni masul amama rabbil izza jalla jalalu. Tusiwe ni hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba atushikanishe kwa wema na tushikanishe watu kwa wema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.